Na sijui, sikuwa namjua. Na akaniambia, "Kuja, nataka uniombee, niko na shida hii na hii na hii. Uko wapi?" Akaniambia kwa Murang'a. Nikawaambia tukutane kanisani. Na nikawapatia direction ya kanisa. Na mimi nilikuwa mahali fulani. Na nikatoka kazini mapema ili tukutane kwa ile wakati. Na nilipofika hapa OTC town, wakanipigia, "Tumefika town, mtu wa Mungu." Nikamwambia hata mimi niko town. Na kwa sababu nilisikia habari wako na ngari yao, sikuwaambia kama mimi sina ngari. Sikutaka kuambia mningoje hapa mnipee lift. Nikamwambia tukutane. Hata mimi niko hapa, nakuja. Tukutane, ninakimbia sana. Wakaniambia ni sawa. Nikiwa ninaharakisha nivuke OTC kutoka pande ile ya ile barabara ya kutoka Nangara ili niingie pande ingine ya Muthurwa. Hapo tu nilingongana na mtu, dada fulani. Tukangongana vizuri, nilikuwa nimevaa ngongozi. Ngongozi zangu zikaanguka chini. Mpaka nikamshikilia akienda kuanguka. Ngongozi zangu zikaanguka chini. Dada akaniangalia, akanitemea mate. Na pointi ya pili, akakanyaga gogozi zangu akafanya hivi. Akafanya hivi. Akafanya hivi. Nakwambia nilikuwa nasonga songa nyuma, kidole ikiingia kwa macho yangu. Pande hii wananisukuma, pande hii ingine ananisukuma. Mpaka nikawaambia, "I'm very sorry." Na nikawaambia neno sorry iko na words kidogo, lakini inatoka mbali. Nimeomba msamaha. Sikuwa ninakuona na wewe hukuwa unaniona. Tuombane msamaha. Akaniambia, "Akili yako si mzuri kijana. Haufikiri vizuri." Kwanza ikawa hapo mambo imeenda vibaya. Na nikasaidiwa na watu ya bodaboda. Wakanisaidia. Na nilipotoka hapo nikaondoka mbio wasinifuate. Kwa sababu mimi ile matusi walikuwa wanatoa ile aibu sana mbele yangu. Na kwanza alikuwa anatoa matusi, nikaangalia pande kuna mtu anaweza kuwa ananijua huku town, pande ingine kuna mtu, naona hakuna. Naambia Mungu, nikiondoka tu hapa hivi, ni kwenda kwenda. Ni kwenda kabisa. Naambia Mungu, hii ni roho ya shetani imenanizuilia nipigwe mabari hapa, nisiingie kwa kanisa sababu nitakuwa nimevua huku. Nisiingie.